Karibu.
Asante, vipi?
Safi kwema.
Ah, kwema kabisa.
Karibu.
Asante. Hapa ndipo naishi Kunguru eh?
Hapana.
Ah, nimeelekezwa hapa.
Hapana, utakuwa umekosea, ishi hapa.
Ni kama kuna sehemu nishakuona hivi.
Nahisi hata mimi hivyo.
Na pengine kijaribika kitu hapo. Naweza nikapata namba zako tukaendelea kuwasiliana.
Sawa.
Asante.
Haya, karibu.
Bye.
Haya, karibu.
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa.
Sasa blaza, mimi ni mgeni wa haya maeneo.
Okay.
Na kuna mshikaji wangu namtafuta anaitwa Kunguru.
Unasema?
Kuna mshikaji wangu namtafuta anaitwa Kunguru.
Ndio.
Mwenyeji wangu wa huku.
Ndio.
Sasa ndio ameelekeza nije hii mitaa. Bahati nzuri nimekutana na wewe, kwa unaweza ukanisaidia blaza.
Kiukweli Kunguru kwangu mimi ni jina geni kidogo, kwa sababu na mimi sio mwenyeji sana. Ila sema nini? Kuna mshikaji wangu mmoja ambaye ni mwana tu. Sawa, yeye ni mwenyeji sana mitaa hii. Labda nijaribu nimcheki ili tuweze kuona kama kuna kitu anachoelewa. Basi. Dogo. Wewe Nyangema? Mambo vipi? Eti bwana sorry, kuna mshikaji anaitwa Kunguru, nani Kunguru, Kunguru eh?
Kunguru.
Kwa mshikaji anaitwa Kunguru, sijui anaishi maeneo haya. Ah, kumbe alikuwa anakaa mitaa hii amehama. Kuna mwamba hapa alikuwa anamuulizia. Ah, kumbe anakaa kwangu afu kwa mbele kidogo. Sasa fanya nini? Fanya hivi. Wewe njoo. Njoo alafu nani tumpeleke mshikaji. Nimsaidie tu mwana. Basi poa na hebu acha habari zako buku nini bwana? Hizo tabia zako za buku buku hizo. Shauri wako utakutana na wanaume, acha ujinga. Poa basi. Udogo anasema anamjua.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tukae tumsikilizie nini afu atupeleke.
Hamna noma blaza.
Poa hapo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa naulizia dawa za malaria.
Mgonjwa amepima?
Eh, amepima.
Ndio, dawa zipo, dawa nzuri, tumia mseto. Hii hapa dozi yake shilingi 2500.
Ah.
Panado 1000, kwa hiyo 3500.
Ah, hizi ndo atapona. Ah, basi naomba.
Kalipie pale malipo.
Aha.
Hii ni dozi ya siku 3. Atakunywa vidonge 4 muda huu. Baada ya masaa 8 utampa tena vidonge 4.
Ah.
Sawa?
Ah, sawa, haina shida. Ah, asante.
Haya, ugua pole.
Haya.
Hello Kunguru. Ah, nimefika kwako hapa nashangaa sijakukuta. Ah, basi fanya chapu, tupo kwako hapa. Tunakungoja. Na tuna njaa. Poa.
Nani sasa unajua nini? Yaani yule jamaa zama pale tulikuwa alikuwa amehama. Umeona? Kama na sisi tulipotea. Alafu na shangazi naye alipotea. Ndio maana basi inaonekana katika kuhama kwake kule wengi hawana taarifa. Nasikia alikuwa anakaa mitaa ile ya kwetu pale.
Kiongozi. Mimi niliposikia unasema unamuulizia kunguru nikajua yule anaoruka yule.
Acha mambo yako ya ajabu bwana. Sasa kama kunguru anayeruka huwezi. Kwani huko kunguru mjui?
Pole sana.
Ah, asante.
Sasa hivi.
Ndio.
Ah, safi.
Wazima.
Fresh.
Fresh kabisa.
Ndio.
Karibuni.
Asante.
Nikopo nimetoka mara moja kumfuata shangazi.
Nani sasa nani bwana ndugu yangu. Mimi nashukuru umefika kwa sababu mawasiliano tumepeana.
Ndio.
Nyangema. Jamaa mimi ndo wacheki. Tutachekiana tu jamani eh.
Nanilio kunguru. Huyu mgeni wako. Lakini nanilio.
Sasa kunguru ndo nimefika hivi sasa.
Alafu nyinyi mbona mnisikilize? Nanilio. Nilikuwa naomba buku.
Shangazi hauna buku hapa?
Huyu amezoea kuomba buku jamani. Anatupotezea tu muda.
Siku nyingine rafiki yangu Nyangema.
Siku nyingine.
Wewe nenda siku nyingine takupa. Karibuni.
Lakini Mungu hapendi venye hivyo mnavyofanya hivi.
Hamna.
Siku nyingine mimi mngija nikipata mgeni wako simleti kwako na mleta nyumbani kwangu.
Wewe umlete hapa hapa Nyangema.
Na kunguru hana uhakika. Hana uhakika na hicho anachokifanya.
Ana uhakika. Basi mimi hata ugali tu nile.
Usijali, utapona. Sawa mama. Cheki. Yaani japo kanaumwa bado kanacheka. Nakupenda sana. Natamani kama urudi hali yako ya zamani.
Kinde wangu tulia, najua unayoyapitia. Wewe ni zaidi ya zawadi kwangu. Mungu atakulipa.
Hivi wewe ni mara ngapi nimekukanya kuja huku? Oh. Yaani ni jinsi gani wewe ni sikio la kufa? Yaani mimi naongea bado unaendelea kufua. Ina maana mpaka uje uwawe ndio akili zitakukaa sawa. Kwa sababu wewe huelewi, husikii, yaani huambiwi, husikii.
Kwani shangazi kuna tatizo?
Kwa hiyo ina maana unavyoona unavyofanya hapo ni sawa, si ndio? Yaani mimi naongea unaendelea kufua. Ni jinsi gani unadharau na kiburi.
Kwani shangazi mimi ni mtoto mdogo?
Kwa umekuwa nini hapo mtoto?
Hapo pili wewe sio mamangu. Sawa umenilea toka nikiwa
Kaa kimya wewe. Mimi nimekulea toka ukiwa mdogo na huwezi kuniambia mimi sio mama yako. Mimi ni shangazi yako, nimekulea toka ukiwa mdogo. Kwa hiyo na bado unakaa kwangu.
haijalishi.
Kwa hiyo lazima nikukanye pale unapokuwa unakosea. Unaniambia mimi aya, acha hiyo kazi.
Yaani shangazi niachie, kwani mbona wewe una matatizo?
Acha.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Ah, sijambo.
Umeingia lini? Mbona unatokea tokea tu kama mzimu?
Ah, unaelewa kabisa mazingira yangu nini. Lazima je niangalie bidhaa huku, niangalie, niwasalimie na shangazi zangu. Ko nimeingia jana jioni.
Sasa Taiga, mimi kuna jambo nataka nikushauri.
Ndio.
Unajua mabinti wa saizi hawaambiwi, hawasikii. Yaani hata ukimwambia jambo linaingilia huku, linatokea huku. Yaani hata ungepiga makelele vipi, yaani mpaka limkute jambo ndo anaelewa. Yaani mimi wamenishinda tabia kabisa, yaani pasua vichwa. Yaani hawasikii.
Ni sahihi. Ah, afu kuna kitu nilikuwa nimesahau anti. Mwenyewe kuna mpenzi nimempata huku.
Ah, anti. Yaani umepata mpenzi na usemi?
Ah, wewe acha tu.
Jamani.
Wewe mpenzi mwenyewe sasa. Mambo mengi, yani sielewi mpaka sasa anafanya nini.
Yaani wale wale.
Sielewi kabisa.
Kuvumilia tuseme utafanyaje?
Sasa kwa hiyo niingie stand hapo nikaangalie kama atapata usafiri niondoke.
Sawa, endapo utasafiri safiri salama.
Poa.
Haya, bye.
Hayo wasalimi.
Haya, asante.
Baby. Nikwambie kitu.
Ongea.
Shangazi yake Aigi kaja hapa. Wamelumbana kweli kweli. Ila hata hivyo ameondoka.
Nakuja saa ngapi?
Na mchana hivi. Lakini unajua nini baby? Mimi naona ni nani watu wache tu.
Unasema?
Mimi naona tu watu wache tu, maana ni kama tu wanatubana bana. Au unasemaje?
Ni love behind madness, mapenzi ndani ya kichaa. Ninaishi bila furaha ndani ya ndoa isiyo yangu. Nililia bila kusikika, nikimwita